Ilivyotoka nadhani ya kunaga pia pale, Bushoke alikuja kwenye game akawa ameintroduce kama zile shati fulani hivi, na watu wakawa wanaziona zile ni kama shati za Bushoke, na hata ukienda dukani unaambia nipe Bushoke. Chidi Benz alivyokuja kwenye game, miwani ikaonekana ndo kama ID yake, na wapo baadhi ya wasanii wengine waliintroduce baadhi ya vitu mbalimbali. Ulivyokuja wewe, kuna vijinzi fulani hivi vifupi fulani ambavyo watu ukienda ukiwaambia wanaviita hakunaga vile.
Kavya kukatika katika.
Ehe, vile ni kitu ambacho ulikuwa unakijua kama nikivaa hii ita trend, itakuja itakuwa kubwa, au na yenyewe ilikuja tu kama ajali?
Ile mimi sikuijua.
Mm.
Sema kuna vijana ambao walikuwepo, walikopo wanajua kwamba hivi vitasimamisha.
Mm. Mm. Mm.
Kama wakina Ilali yule Mmoko, Ilali yule, wakina Mediano, wakina Chid Carlos, yani vijana wa Kariakoo Ismia wingi, unaona?
Mm. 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 Mm.
Wakina yani Ismia wengi, wakina Dula Sara sijui nani.
Mm.
Yani Ismia wengi pale vijana walikopo wanajua kwamba vile pale vitatrend.
Vita trend eh.
Lakini mimi sikuwa, kwa sababu hata video yenyewe unaniona kabisa mimi ile video uhalisia ile video mimi nilikopo sipo Dar es Salaam.
Mm. Mm. Mm.
Script ile ameitengeneza mtoto mmoja Kariakoo anaitwa Chidi Carlos.
Mhm.
Ndo ameitengeneza ile. Bwana, kwa sababu huyu mtu hayupo tulipanga hivi akabadilisha.
Mhm. Mm.
Kwa akamuita Irene akamwambia tutapiga hivi, tutapiga hivi, tutapiga hivi.
Mm.
Wale watu ndo unaiona ile story yote. Mimi naonekana vipande vya usiku ndo nimerudi safari.
Imekaa Mm.
Sijui unanielewa?
Ulikuwa uko Tanga?
Mimi nilikopo sipo mjini, mimi nilikopo kwenye dua. Mimi namuomba Mungu, waona nita video nikamwambia siji mpaka nimalize dua.
Okay. Mm.
Yaani ndo ilikopo hivyo.
Okay.
Mm.
Ilikopo hivyo yani. Mimi nilikopo kwenye dua.
Okay. Sawa, kabla ya mambo yote kutokea, palikuwa pana maneno mengi sana kipindi cha nyuma, wakati huo Park Lane imekuja ya moto sana, kabla hata yeye kuanza kuchukua njia yako ambayo ilibidi uichukue kama solo artist na baadaye kuja katika huo hapa upande. Watu wakawa wanaona kama vile sijui kuna kufunikana kwenye Park Lane. Maneno nadhani ilikuwa mengi kipindi hicho kwenye media na vitu vya namna hiyo, kwamba Suma ndo mkali, mwingine anasema Cpwaa ndo mkali, huyu ndo anaandika kwenye kundi, mwingine hapana, huyu ndo anaandika kwenye kundi, huyu ndo anakuja na idea kwenye kundi, na mwingine anasema hapana, huyu ndo anakuja na idea kwenye kundi. Hence hivyo ndo vitu vikaonekana vilipelekea mpaka labda kama kwa Park Lane kuja kusambaratika. Vitu hivyo ndo vilichangia kweli au yalikuwa ni maneno tu ya watu wanajaza?
Amna. Havikuchangia. Mimi na CP kwanza kabla kujuana na Cpwaa.
Mm. Mm.
Kaka zake Cpwaa mimi walikuwa rafiki zangu.
Oh yeah.
Cpwaa alikuwa anasoma Songea nadhani, akirudi Livu ndo anakuwa Tanga.
Mm. Mm.
Mama yake anaishi pale Tanga.
Mm.
Sasa kaka zake yeye, sisi ndo tulikopo tukikaa nao maskani, wakina Miayo, wakina Michael Pinda, unaona?
Oh yeah. Mm. Mm.
Yaani hao ndo kaka zake kina Twaa ambao sisi ndo tulikopo rafiki zetu.
Mm.
Shafahamu?
Mm.
Kwa sisi tulikopo tunaishi kama ndugu na kaka zake.
Oh yeah.
Kwa mpaka ilipotokea itilafu ya Park Lane, sisi ndo tulishauri kwamba kama sisi Park Lane sasa imekuwa tena nimebaki mimi na lile kundi, siwezi kuwakilisha peke yangu, inabidi tuwakilishe na Cpwaa ambaye anaishi mjini, tushirikiane naye.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tukamwambia Michael Pinda na Miayo.
Mm.
Michael Pinda ikabidi ndo amfikishie Cpwaa salamu, inabidi urudi Tanga uungane na Suma Lee muendeshe kundi la Park Lane.
Mm. Mm.
Okay.
Kwa ni watu ambao ndugu, haikuwa tatizo hiyo.
Oh.
Tatizo lilifika kwamba ilifika tu muda kwamba kila mtu anajisikia kufanya kazi peke yake.
Mhm. Oh yeah.
Haikuwa kwamba eti magomvi huyu hivi huyu.
Okay.
Alafu ukizungumzia kuhusu kipaji, mimi CP namutaga C Genius.
Mm. Mm.
Mimi namutaga CG.
Mm.
Unaona? Yaani yule mtu ambaye ana akili sana, kasoma sana.
Mm. Mm.
Sijui unanifahamu?
Mm.
Mambo ya maiti maiti, mashallah.
Mm.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amweke na muongoze.
Mm.
Yaani ni mtu ambaye anajua sana.
Mhm.
Yaani kuna mambo ambayo siwezi kuzungumza hapa, lakini kuna kampuni kibao ambazo zimemtumia tu watu kibao.
Mm.
Yaani ni mtu ambaye anajua sana.
Mm.
Alafu CP alishachukuaga mshindi wa kwanza Mbeya hip hop, na wasanii wote unaojua wewe wa hip hop walikuwepo.
Mm. Mm.
Yeye na Adili Chapakazi walishakuwa namba 1 mkoa wa Mbeya.
Chapa kazi. Mm.
Na hawa wasanii wakubwa wakubwa unaojua wote wa hip hop walikuwepo katika hiyo game.
Mm. Mm. Mm.
Kina Soggy Doggy nani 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 walikuwepo wote enzi hizo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Cpwaa hakuwa msanii mdogo.
Mm.
Sio vile tunavyomchukulia kwa sababu ya muziki wake.
Mm.
Katika ma legend naye anaweza kusema legend kwa sababu alishachukua namba 1. Yeye na Adili Chapakazi, fuatilieni hii.
Mm. Mm.
Okay.
Fuatilieni hii nakwambieni, alafu muulize hawa wasanii wa hip hop waliokuwepo kipindi hicho.
Mm.
Okay.
Oh yeah.
Walichukua namba 1.
Oh yeah. Sasa hivi pia kuna kitu kimoja nataka kupata mtazamo wako. Iko tense kidogo au pia inaweza isiwe tense kidogo. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulikuwepo kwenye Bongo Flava na upo katika upande, yani umesema umeachana na mambo ya dunia, Umekaa katika upande wa Mungu na vitu vya namna hiyo. Again, mtu kama Mzee Yusuph naye alikuwa katika upande huo wa muziki, baadaye akaja katika upande wa dini.
Alhamdulillah.
Yakaja maneno maneno hapa katikati ya kama vile anarudi mjini, nadhani ulikutana nayo hayo, kama anataka si kurudi kwenye mziki na vitu vya namna hiyo. We comment yako ni nini? We take yako ni nini?
Mimi nilikopo naona tu watu wengi wanapiga simu, bwana Mzee Yusufu hivi na hivi hivi vipi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mi kuondoa watu hofu wasiishi katika mfumo wa dhana, sababu dhana ni mbaya, dhana ni madhambi, kumdhania mtu mabaya tu
Mm. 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 Mm.
Mm.
kwamba akisema narudi mjini basi kwamba lazima atakuwa anakuja kuimba. Kwa nini unaenda kumalizia lile swala?
Mm.
Kwa lile swala mimi sikupendelezwa nalo la watu kushutumu moja kwa moja, kwa sababu walikuwa wanaingia madhambini wengine bila kujua.
Oh.
Walitakiwa ule msemo wamwache nao, alafu wao wasiujibu.
Mm.
Ushafahamu?
Mhm.
Mhm.
Lakini mimi kama mimi ninavyojua, yani kwa muono wako, yani ninaulizwa muono kwangu mimi,
Mm. Mm.
Mhm.
sidhani kama Mzee Yusufu anaimba hizi nyimbo za nini za atakuja, yani kwamba mimi ninavyojua, hey, kwa sababu mimi najua kwamba Mzee Yusuph anaimba kaswida, kwa
Za kidunia.
Mm.
sababu na alivyotoka katika mziki ule akatoa kaswida ambayo ya Ramadhani, akatoa kaswida na rejea kwa Mola, kwa Allah.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Ni kaswida ambazo alivyoacha tu mziki wa huku, hakukaa sana akatoa.
Yeah.
Kwa mimi yeye ameanza kuimba mziki wa kaswida kabla ya kwangu mimi.
Mm.
Mimi nimetoka sikuimba kaswida, mimi ndo sasa hivi nimekuja kuimba kaswida.
Mm.
Kwa hiyo najua kwamba alitoka afu akaimba kaswida kwa sababu nilikuwa naona, na mpaka kuna sikukuu moja alialikwa sehemu akaenda akaimba.
Mhm. Mashallah. Mm.
Kwenye matamasha ya dini dini, alishaenda mengi anahudhuria, anaenda kuimba kaswida.
Yeah.
Sijui unanielewa?
Yeah.
Sasa mimi kama mimi siwezi bwana, mimi sikongopei.
Mm.
Mm.
Sijui katika nafsi yake, lakini mimi sikongopei. Huku kuna raha sana kushinda mnapofikiria nyinyi.
Mm.
Yaani kushinda zile raha ambazo mnaziona nyinyi.
Oh yeah. Mm.
Nyinyi hampo kwenye raha, mimi ndo nipo kwenye raha zaidi, nyinyi mpo kwenye mateso.
Mm.
Ninapokuambia mimi niko kwenye raha sana, niombeni dua niendelee kuwa huku.
Inshallah,
Inshallah, inshallah,
Inshallah.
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 Insha.
Yaani sipo katika hofu, lakini wewe mwenyewe tuchukua tu.
Mm.
Wewe unapokutana na mtu afu anaangalia saa yako, kuna mtu unamjua tu kabisa kwamba kaitamani.
Pigwa nini kichwa? Mm.
Mm.
Mimi sipo katika kutamani saa. Ndio bling bling sitamani.
Bling bling. Moja ya kati ya sifa kubwa ambayo Suma Lee aliweza kuimaintain kwa kipindi hicho, yes, Sheikh Ismail kwa sasa hivi, ni kuto kujihusisha kwenye mahusiano na wanawake ambao ni maarufu mpaka pale ambapo alikuja kuoa na akaoa na familia yake, hajawahi kuhusisha kabisa na mambo ya media na nini.
Alhamdulillah.
Iliwezekanaje hiyo kwa upande wako? Kwa sababu nadhani kwa wasanii wengi ambao tunawaona sasa hivi imekuwa ni swala gumu sana kuweza kushindwa kujihusisha na wanawake ambao ni maarufu wenzao.
Kwanza Wanawake wote maarufu mimi dada zangu. Yaani ismi ya wewe ukishakuwa maarufu basi mimi wewe dada yangu.
Yeah. Mm. Mm.
Asiwezi mimi kuwa sijui nani wako, ilikokuwa haiwezekani kipindi kile. Mimi nilikopo na mfumo. Angalia hata video zangu wanawake nilikopo naweka.
Mm.
Mm.
Mlikuwa pamoja?
Tunaona?
Nachukua tu ile hakunaga yule mmemchukua tu.
Mm. Mm.
Hautaki star wewe kwenye video yako.
Yaani niko po sitaki mateso.
Mm. Ni kimataifa.
Sitaki maudhi, sasa kuudhi familia hivi na hivi mimi sitaki.
Mm.
Mm.
Kwa muziki wangu ulikopo sihitaji kero wa kwanza kumiliki kashfa za hivi hivi. Mimi sitaki.
Mm.
Kama zilikopo zinakuja tu hizi za kawaida hivi na hivi na hivi. Lakini kuna wanawake mimi mpaka yani kabisa wanafika wanakuambia bwana kweli wewe kaka yangu.
Mm.
Kweli wewe kaka yetu, wewe kweli kaka yangu.
Sababu unawakazia yani kwamba hutaki yale mambo
Wengi sana mimi hamna, yani wewe tafuta hamna wote mimi hawa, mimi wote dada zangu.
Hamna. Mm. Oh yeah.
Alafu na Mwenyezi Mungu kitu ambacho yani amenijalia alhamdulillah.
Mm. Mm.
Nilikopo tanki waona sistoshi, yani sistoki.
Mm.
Kwa unapoona msanii mwingine anachanganyikiwa mimi nastuka, huyu kachanganyikiwa nini? Mimi nikiona disco sistuki, sasa sijui ile mirungi hata sielewi.
Yeah. Labda mirungi au full handers.
full unders.
Full handers tena na waona wote kama nimewaajiri mule disco wanakata wanaenda huko. Wakitoka pale wanakuja kuchukua mshahara kwangu. Astaghfirullah la ilaha illa Allah.
Hiyo itakuwa full unders.
Muhammad Rasulullah.
Umekuja upande huu wa pili wa dini ya Kiislamu ambapo watu wengi bado wanaona kama mbona ile title ya Suma Lee hakunaga bado inaapia kwenye mitandao yako ya kijamii.
Yeah.
So watu wanakuwa na mashaka, imekuwaje Suma amehamia upande huu lakini bado ile hakunaga anaitumia kama jina lake kwenye mitandao ya kijamii.
Niliogopa.
Niliogopa kuitoa ile pale kwa maana anaweza kuchukua mtu mwingine akaitumia vibaya.
Mm.
Mm.
Aha.
Niliogopa ile Suma Lee kuitoa kwa maana anaweza kuchukua mtu mwingine alafu akaitumia vibaya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa katika akaunti zile pale ilibidi niache vile vile.
Mhm.
Hapa tusiangalie sana jina, tuangalie huyu mtu kasimama wapi,
Mm.
Nadhani hiyo nimeichukua.
alafu tuangalie katika nafsi ya ule mtu.
Hiyo kali sana.
Kwa tukizungumzia habari za nafsi ya mtu, kwa huwezi kuingia katika nafsi ya mtu ukajua.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Unaona, wewe utanijaji tuna mavazi, Suma anavaa sana kanzu, mashallah, kanyoka ongoka, lakini huwezi kujua katika nafsi yangu.
Mm. Mm.
Hapa yote naongea kwamba sistuki, sistuki, lakini mwisho wa siku nafsi yangu kweli.
Mm.
Ndio maana tunaomba dua sana, dua nini zinafika.
Mhm.
Sijui unaelewa?
Nadhani
Mm.
Ndio maana tunaomba sana dua.
hiyo point kubwa sana.
Tuombeni sana dua tusitoke.
Amin inshallah.
Wewe ukisema amini ukiitikia kwa sababu Mwenyezi Mungu muongoe inafika, ile ni dua.
Mm.
Kabisa.
Umenitakia mimi kheri, alafu dua kumtakia mtu kheri, Mwenyezi Mungu ukimwombea mtu inaanza kwako wewe kwanza.
Mm.
Mm.
Yaani inagonga pale tap, inaanza kwako wewe alafu ndo anapata yule mtu.
Oh.
Moyo wako tayari utakuwa umeshakunjua.
Kwa watu kutakiana kheri tu
Eh.
Mm.
Kwa ukimtakia mwenzako kheri, ile kheri inaanza kwako, alafu ndo anakwenda kwa yule mtu.
Eh.
Oh.
Moyo wako tayari unakuwa umeshakunjua.
Kwa hiyo yani unasema hakunaga ile pale nilishindwa kuitoa.
Hiyo hakunaga tu kwa naizungumzia.
Kwa hiyo kama utakuwa unakaa unadiscuss kwa jina kwamba kwa jina, yani utakuwa wewe endelea kudiscuss, lakini ile mimi siwezi kutoa kwa sababu kiacha ile inaweza kuleta madhara kwa mtu mwingine.
Watu Mm. Kabisa.
Oh yes.
Nadhani hiyo ni nzuri sana. Moja kati ya jambo kubwa ambalo unalisisitiza sana na hata wakati tunaanza hapa interview yetu umelisisitiza ni swala la msamaha. Nitakurudisha nyuma kwenye post yako ya Februari 26, ulisema msamaha ni nguzo ya kujenga mapenzi baina ya watu na kuondoa chuki baina yetu. Japo baadhi yao huona ni utumwa kuomba msamaha na hawezi kabisa tena, anasema hadharani. Kuna wasanii wowote wale ambao labda walishawahi kukucheki au wewe ushawahi kukutana nao na ikawa ni ngumu kuweza kuomba msamaha labda kwa vitu ambavyo vimetokea? Wakati tunaanza interview wewe ulisema wakusamehe kama uliwakwaza na wewe umeshawasamehe kama walikukwaza.
Yeah.
Mm.
Yaani unajua mfumo wa mziki unavyoishi.
Mm.
Unaona maisha ya mziki unavyoishi?
Mm.
Unaweza kuwa umetoa nyimbo kama hivi wasanii wanavyoishi, alafu akakutana na mtu ambaye anajuana naye, msanii mwenzake.
Mm. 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 Mhm.
Unaweza kuongea naye, kuna neno kalizungumza tu, yeye automatically moja kwa moja kaenda katika kichwa chake kalinki, au yeye anajiona superstar kushinda mimi. Sijui unanielewa?
Mhm. Mhm.
Au yeye kwamba mboni kaniambia maneno lile la dharau kwamba ni mimi, yani kwamba mimi si lolote.
Mm.
Lakini yule kwa sababu anakuwa anakaa ana meza.
Mm.
Sasa hii ipo pia kwa wasanii, kwa ma DJ.
Mhm. Mm.
Wasanii wengi hawana kauli nzuri kwa ma DJ, kwa watangazaji.
Mm. Mm.
Wakikutana na watangazaji kabla ya kutoka, hata ukimpiga kofi anakuambia nipige na lingine la tosi.
Mm. Mm.
Lakini akishakuwa maarufu tayari, muangalie ule ujaji wake wa pili anaokuja.
Mm. Mm.
Wewe unakuwa unapokea sana ile CD.
Mm.
Umwangalie yeye kwanza jinsi anavyokuja na siku ya kwanza alivyokuja kihuzuni.
Mm.
Mwendo kama vile anataka kuanguka ama ana njaa muda wote anaweza kuanguka mbele yako. Wewe umwai umpokea. Na siku akileta singo nyingine anapokuletea anakuaje?
Anakuwaje? Kama ameweka spilingi kwenye magoti.
Wewe acha.
Mineso mingi. Mm.
Sio kama zingine anaweza kuja kwamba anakusalimia huko anaogopa.
Mm.
Akija mara ya pili, yani wewe Tanzania ulikuwa mshikaji wake miaka 9 hivi.
Mm.
Vipi ile
Kama nakujua sana.
yani Sasa zile zinaenda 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 zinajenga kiburi.
Mhm.
Kwa usiku unaweza kukaa naye tu automatically ukamsikia anazungumza neno ambalo wewe unakerekwa, ambao ukirudi miaka 3 nyuma huyo alikuwa hawezi kuzungumza ile neno.
Mm. Haikuwa hivyo ya.
Hata kama tukae miaka tukae miezi tukae naye kuzungumza hata masaa 5, kuna maneno huyu hawezi kutamka mbele yangu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa heshima inakuwa ndogo.
Mm.
Nyinyi watangazaji wote mnakuwa kama vile ndo watoto, wao ndo watu wazima, hali ya kwa wao watoto, nyinyi ndo watu wazima.
Mm. Mm.
Inabadilika.
Word, I like that one.
Kwa hiyo mnatakiwa sasa mifumo ile muwe nayo lazima, kwamba tuheshimiane.
Mm.
Mimi niko hapa mtangazaji na mimi ndo na play nyimbo yako.
Mm.
Lakini kwamba wewe sio mwisho wa kuplay nyimbo yako kwamba ndo ulisababisha wewe kujulikana.
Mm. Mhm.
Wewe sio Mungu.
Mm.
Kuna wengine hawatumii nguvu, wanapewa tu ule ustar alafu wanakuwa tu mastar katika muziki.
Mm. Mm. Ni kipawa iko.
Kile tayari Mwenyezi Mungu ashamchagua.
Mm. Mm.
Wewe umekuwa sababu tu ya kuchukua CD yake kupiga katika kipindi chako.
Mm. Mm.
Sio kwamba asubuhi mpaka jioni ulikuwa unapiga hiyo hiyo tu.
Mm.
Watu wanasikiliza nyimbo hiyo hiyo moja tu.
Mm.
Haiwezekani.
Mm.
Kali sana.
Sio wewe?
Yeah.
Yeah.
Sasa mfumo wa nyinyi sasa na nyinyi mnapenda sawa, lete kazi yako.
Mm.
Sawa, lete kazi yako.
Mm.
Mwisho wa siku wewe unakuwa na familia, unakuwa na familia, unakuwa na familia.
Mm.
Adabu zitakosekana.
Mm.
Mm.
Kwa sababu lazima mjue baadaye mtakuwa mna familia.
Mm.
Kwa heshima na wasanii zitakosekana, na wasanii wanakuwa hawana heshima kwa sababu hawathamini zile kazi zenu. Wanakuja kuthamini kazi pale unapomwambia kwamba hii haipigwi. Na tena inakuwa sio thamani, lawama.
Lawama ya.
Inakuwa kwenu nyinyi ni lawama. Kwa nyinyi hamna zuri lolote yani.
Na tifu linaanzia hapo.
Na tifu linaanzia kwa nyinyi hamna uzuri wowote. Lakini ule hamna uzuri wowote mnautengeneza nyinyi wenyewe watangazaji na ma DJ.
Oh yeah.